Mpenzi mtazamaji, subscriber wa hii channel ya The One Man Army, karibu. Asante sana kwa kuwa nami katika hii channel. Asante pia kwa kuniunga mkono. Asante kwa kusubscribe na kunipa mwongozo ama suggestion vile naweza kuboresha hii channel ya The One Man Army TV. Asante sana kwa mwongozo wenyu. Wale hawaja subscribe, naomba tafadhali msubscribe ili mniunge mkono, na vile vile YouTube itawajuza pindi napo post video mpya. Mpenzi mtazamaji, kwa ile vita vile vya kutumia silaha, kutumia nini, haikosi ile kitu tunasema ambush. Wakati wowote ile kunaweza kuwa na ile ambush, watu wamejificha katika msitu, watu wamejificha wapi wapi, kulipiza kisasi. Hiyo haikosi katika vita, yaweza tokea. Kuna vita sasa inaendelea katika sehemu ya Gaza kule Palestine. Hiyo vita inahusu wapiganaji wa Hamas na IDF na jeshi ya Israel ama serikali ya Israel. Na kumetokea maafa mingi, watu karibu zaidi ya 50,000, 60,000 kuuawa, wengi wao ikiwa kina mama, watoto wasio na hatia katika vita hivyo ama shambulizi hizo. Sasa mpenzi mtazamaji, kumekuwa na uharibifu ama maafa kwa upande zote mbili, upande wa Hamas na vile vile upande wa wanajeshi wa Israeli. Hivi punde jeshi ya Israeli imetangaza kupoteza mwanajeshi mwingine kupitia uvamizi ama shambulizi ya sniper. Yana sniper, mtu anasimama kwa mbali na silaha ina fulani ambayo kwamba inalenga mbali mbali kabisa, inaitwa sniping. Ama inaitwa sniper, ama huyo mtu anaitwa sniper, yule ambaye yuko kwa mbali na anaweza kufanya nini akakupiga. Sasa mwanajeshi huyo anaitwa Asif Kafri. Huyo ni mwanajeshi wa Israel ambaye kwamba alikuwa ana operate katika sehemu ya Beit Hanun kule Gaza. Yeye alikuwa ni driver wa chombo ya tank, alikuwa na nini, anaendesha tank ya kivita. Alikuwa anaendesha tank ya kivita katika sehemu hiyo, na akapigwa na sniper. Akapigwa na sniper na kauawa, na mwingine akajeruhiwa severely, yani si sana akaumia sana ama si katikati. Severely ni umeumia lakini haujaumia sana ama haujaumia ama si chini, yani 50-50. Ikisema umeumia seriously, yani asilimia zaidi ya 60, 70 kwenda juu. Sasa hapa hivi ni ile kadri ya 50-50, kwa hivyo ameumia 50-50. Huyo mmoja, yule mwingine Asif Kafri, yeye akapigwa na sniper kauawa. Kumetokea mashambulizi kama hayo ambao kwamba inaitwa shambulizi ya kuvizia vizia, ambao wanamgambo wa Hamas wamekuwa wakitumia njia hiyo ili kuwavamia na kuwapiga wanajeshi wa Israeli. Na wanajeshi wa Israeli wamekuwa wakiwatafuta hawa wanamgambo ambao kwamba hawajulikani wako wapi. Hivi sasa wanamgambo hawa wanasemekana wamewaficha wale wateka, inaitwaje, mateka, wako chini ya ardhi, wamejificha kwa sehemu sehemu katika chini. Sasa Msako ya kuwasaka na kuwatafuta hao mateka inaendelea. Sasa hiyo ndio operation ambayo kwamba saizi inaendelea katika sehemu hiyo. Kwa hivyo serikali ya Israel imetangaza kwamba kuna mwanajeshi anaitwa Asif Kafri, wao amepigwa na sniper katika sehemu ya Beit Hanun, na huyo mwanajeshi alikuwa akiendesha, yeye yuko ile kikundi ya kuendesha tank. Tank ni ile tank ya kivita. Nafikiri mnajua tank. Lugha ya Kiswahili sielewi, sijaelewa tank hiyo ni tank. Tank tuweza kusema nini? Wengine mtaweka kwa comment section, yeah? Mueleze wengine tu ambao wale ambao hawajui kama mimi, tank ile ya kivita, yeah? Chombo cha tank ile ya kivita huitwaje kwa lugha ya Kiswahili? Bwaga hapo ili tupate kuelimisha. Kwa hivi sasa tayari familia ya huyo Hasif Kafri wameshajulishwa, alafu baadaye jina watajulishwa rasmi, alafu baadaye kutakuwa kuna mambo ya mazishi na vitu huko Israeli, na haijulikani kama tayari familia wamehusiwa, tayari wameshapokea mwili ama bado. Hiyo nitawajuza pindi hiyo habari itakapokuja. Kitendo hicho kilitokea jana siku ya Alhamisi, na bado mashambulizi ya Israeli bado yanaendelea katika hiyo sehemu. Katika hiyo sehemu tayari serikali ya ama jeshi ya Israeli imeamuru wananchi ama raia walioko upande wa Gaza, sehemu ya upande wa juu, wateremke waende sehemu, yani wahame, wanataka kufanya operation katika sehemu fulani pale. Sasa hii mambo ya uvamizi na nini ime nini? Hii ni huyu sasa ni mwanajeshi wa pili kuvamiwa katika nia ya uvamizi, kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. We wasemaje kuhusiana na maneno haya, ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki ama channel hii ya The One Man Army TV? Drop comment, subscribe, weka kidole juu. Mimi ni The One Man Army TV. Tukutane katika video nyingine. Thank you so much.